Dear student, welcome to topics of mechanics. Topics of mechanics. Topics of mechanics in two-dimensional motion. Two-dimensional motion. Two-dimensional motion. In mechanics, we have two-dimensional motion. Two-dimensional motion of an object. An object can move in both horizontal motion and vertical motion of the body. Two motion of the body: horizontal motion and vertical motion. Such kind of the motion of the body which executes such kind of the motion is called the two-dimensional motion, which can be a circular motion or a projectile motion. Kwa hiyo tunapozungumzia vitu vinavyotembea katika motion mbili kama horizontal motion na vertical motion, tunakuwa tunazungumzia aina mbili za motion ambao ni circular motion na projectile motion. So today we will starting about projectile motion, ambao hii ni aina ya motion ya kitu ambayo inatembea katika motion mbili, horizontal motion na vertical motion. So today we will start with projectile motion. First, this is kind of the motion of the body executed by the body in two-dimensional motion. It occurs when an object is launched into air. It is launched into air under the influence of the gravity. Under the influence of the gravity alone. So, when an object is launched into air under the influence of the gravity alone, that kind of the motion is called projectile motion. Suppose you take a stone here and you launch into air. This stone you launch into air. So it can execute two kinds of the motion. It's toward vertical motion, toward vertical component, and toward horizontal component. So when this boat is launched into air, can travel in parabolic path. Can travel in parabolic path. Such kind of an object. It moves under influence of the gravity. So this kind of the motion is called a projectile motion. So when you launch an object with a certain velocity u, initial velocity u, there is effect of the motion due to horizontal motion and horizontal component. So when a person asks you what is the definition of projectile motion, it's referred as the kind of the motion of an object when launched into air under the influence of gravity alone. So it's defined that projectile motion is a kind of the motion or is just motion executed by an object when launched into air under the influence of the gravity alone. So let us look at the velocity component for the projected body. So a body, when moves in a projectile motion, it executes two kinds of motion, as two-dimensional motion of an object, as horizontal motion and vertical motion. And vertical motion. This kind of the motion, all motion is affected by the body.
Kwa hiyo utakaporusha kitu labda kiko hivi, this is two dimensional motion. Hii ni horizontal, hii ni horizontal motion, hii ni vertical. Unapokirusha kitu kiko hapo, unakirusha juu under the influence of the gravity, hiyo ndo tunaita projectile motion. Au kinavyoasiliwa na kani ya uvutano, gravitational force, hiyo ndo inaitwa projectile motion. So unarusha katika initial velocity fulani. So hii component of velocity ina be affected by two kind of the motion, ina be affected huku na huku. Sasa unavyorusha kitu kwenda juu katika angle fulani, labda maybe angle sita. This is angle of projectile, angle of projection. We can call this kind angle of projection. Angle of projection. It's along horizontal. Ni angle of projection lakini along horizontal motion. So ukiresolve hii velocity katika component hii na component hii, unaweza ukapata velocity component along horizontal component na vertical component. Kwa hiyo tuna resolve hapa. Hii sisi upande huu unaweza ukapiga hivi dotted lines. Huku ni opposite side of this angle na hii ni adjacent side. Hii hypotenuse. Kwa hiyo ukichukua cos theta sawa na adjacent side over hypotenuse ni velocity u. Manake adjacent ambao itakuwa ni u times this one is equal to u cos theta. Manake velocity ambayo iko horizontal motion ni u cos theta. Hii velocity component kwa sababu kitu umekirusha juu under the influence of gravity is affected also in vertical motion. So velocity component along vertical motion you can resolve here. This angle theta, you can resolve this. So along vertical component, angle theta, you can take the sin theta is equal to opposite. Opposite of this angle is here, opposite side over hypotenuse is velocity over adjacent is velocity u. So opposite side is equal to u sin theta. So velocity component, this is the velocity component along vertical motion. So along vertical motion we will have u sin theta, and along horizontal motion we will have u cos theta. So under the influence of the gravity, when an object is launched into air, there is effect of two kinds of the motion as horizontal component and the vertical component of the velocity as this one. So there are some examples of projectile motion. Yes, there are some examples of projectile motion applicable in daily life. Some examples of projectile motion. Ndio, kuna mifano mbalimbali ya hii projectile motion. Kitu ambacho kinarushwa juu kinaafektiwa na kani ya uvutano katika horizontal motion na vertical motion. Mifano yake ni kama kurusha bomu katika maadui. Sawa? Release of a bomb from a level of flight, from a level of flight. Unarusha bomu kutoka juu, ndege inatembea juu, ukirusha bomu hivi ni mfano wa projectile motion. Mfano mwingine wa projectile motion ni kuwa mtu yuko chini, mfano anataka abonde labda mti, anataka bonde labda embe liko juu ya mti, anachukua jiwe ili aweze kutoa lile embe.
Hiyo ni mfano wa projectile motion. Amesimama hivi, manake anavyorusha juu, a stone is thrown into air. So it's affected. It's affected by the influence of the gravity. Also, it's the horizontal motion and vertical motion of the body is also affected. So, launching of a stone to release a mango from a tree is an example. Huu ni mfano wa projectile motion. Pia vile vile wachezaji wa mpira wanapopiga mpira katika engo fulani, unanyanyuka juu, una be elevated, ni mfano wa projectile motion. Kicking of the ball. Kicking of a ball by elevating it. By elevating it is an example of projectile motion. Vyovyote vile ambavyo unaweza ukarusha kitu hewani, si ndivyo? Ni ili mradi tu kibi affected with this kani ya uvutano, si ndivyo? With this, hizi hapa zote zinakuwa ni mifano ya nini? Ya projectile motion. Sasa katika projectile motion unaporusha kitu, kwa mfano ukisimama hivi, unaporusha kitu kama umesimama, hii ni horizontal projectile motion. Horizontal projectile motion. Mfano mtu anapiga mpira kwenye ground, at the ground level, hiyo ni horizontal projectile motion, ni oblique projectile motion. Kwa hiyo tuna aina mbili za projectile motion, ambayo ya kwanza ni oblique projectile motion na nyingine ni horizontal projectile motion. Tukianza na oblique projectile motion, hii mfano mtu anapiga mpira katika ground level, anapiga mpira katika ground level, mfano hivi. This is ground level. This is a ground level. So mtu anapiga mpira hapa, anaupandisha juu, si ndivyo? Inaenda juu hewani katika under influence of the gravity. Hii ball itakuwa itaenda hivi, mwisho wa siku itashuka chini. Hii ni mfano wa nini? Hii at ground level. This is at ground level. Hii ni mfano wa oblique projectile motion. Oblique projectile motion. Oblique projectile motion. Yeah. Kwa hiyo hii oblique projectile motion inakuwa kama hivi. Kama tulivyosema, kutoka hapa uliporusha kitu hadi kilipofikia usawa wa kile kiliporushwa katika ground level. Katika ground level. Kutoka hapa mpaka hapa tumesema tunaita range. Hii njia iliyotoka hapa mpaka hapa ni njia iliyochukuliwa na projectile motion, kama tulivyosema ni trajectory. Kitu hiki kimerushwa katika hadi kufikia urefu fulani kuelekea juu. Hii hapa tunaita maximum height. Inaitwa maximum height. Kwa hiyo hii nao ni range, ni parameter of a projectile motion. Range, maximum height ni kipimo jinsi gani kitu kirusha kwenda juu. Ukirusha kwenda juu kutoka ground level hadi kufikia sehemu moja, unaweza ukapata hiyo projectile motion. Pia muda uliochukua kitu kutoka hapa hadi kufikia hapa, hiyo tunaita time of flight. Muda uliorushwa kitu kutoka level ya ground hadi kilipofikia level ile ya ground tunaita time of flight, time taken. Kwa muda uliochukua kikatembea, kimetembea mpaka kufika hapa, kutoka sifuri mpaka t, ambapo time hii inaitwa time of flight. Kwa parameters, ukiulizwa parameters of projectile motion, projectile motion ziko tatu tu.
ambayo ni hii range, ambayo ndo hii horizontal distance ya kutoka hapa mpaka hapa. Ya pili ni time of flight, kurusha kitu kutoka hapa hadi level ya ground. Time of flight, time of flight unafupisha kama T. Ya tatu ni maximum height attained, maximum height attained, H maximum. Manake hii ni level ambapo kitu kimerushwa juu kimefikia level gani juu, maximum height, tunaita maximum height of a projectile motion. Okay, katika parameter hizo tatu tunaendelea na maximum height. Jinsi gani ya kupata ni umbali kiasi gani kutoka kwenye ground level hicho kitu umekirusha kwenda juu. Kupata maximum height ni kazi rahisi sana. Unakuja kwenye third equation of motion. Third equation of motion. So from third equation of motion, third equation of motion, v square is equal to u square plus 2as. Maximum height may be affected na vertical motion. Kwa hiyo itakuwa ni v square oy is equal to u o y square plus acceleration due to gravity itakuwa ni sawa na g. Acceleration is equal to g. S ni sawa na maximum height. ES sawa na maximum height. Lakini velocity component v along vertical EVOY ni sawa na u sin theta. UOY initial velocity along vertical component E, along hapa ni ngapi? Ni sifuri. Kwa hiyo hapa utapachika hizi data hapa ndani, utaipachika hii VOY thamani yake hapa itakuwa ni u sin theta mabano square sawa na UOY sawa na sifuri kujumlisha 2g h maximum, ambayo hiyo ndio distance ambayo. So ukijumlisha hapa itakuwa ni u square square sin theta is equal to 0, kujumlisha itakuwa ni 2g h maximum. Gawanya kwa 2g na huku kwa 2g kila upande, hii itakufa na hii, maana yake h maximum, maximum height itakuwa ni sawa na u square sin square theta over g. Kwa hii ndio formula ya kutafuta maximum height of a projectile motion. Kwa hizi ndio parameter tatu za projectile motion. Ukirusha kitu hewani utapata range, time of flight, maximum height, na formula zake ndo kama hivi. Okay. Time of flight is range of parameter. Kupata time of flight ni rahisi, maana yake ni muda uliochukua kitu kurushwa kutoka hapa mpaka ground level sawa na here. So time of flight ni sawa na kuchukua ni muda uliochukuliwa kutoka hapa hadi hapa kwenye maximum height here. At the maximum height kutoka hapa mpaka hapa na kutoka hapa hadi hapa. Kwa muda uliochukua kutoka hapa hadi hapa ni time of ascent. Ukipandisha kitu hadi maximum height ni time of ascent. Kutoka hapa kushuka huku ni time of descent. Muda uliochukua kutoka kitu kutoka kwenye maximum height kushuka hadi chini kwenye level ya pale mara iliporushwa. So time of ascent, time of flight T ni total time covered by a projectile body. So unaweza ukaipata, can be derived from the second equation of motion. From second equation of motion, S distance is equal to ut plus a half at square. So distance here covered S is equal to 0.
Oa bwana. Safi, ishu vipi aise?
U
Vipi maendeleo ya kule
ni sawa na uy sawa na u
kwa mnusi?
sin theta Along vertical axis,
Kashahamia?
and acceleration due to gravity A is equal to g.
Alihamia tarehe 1 ni?
So substitute this value kwenye hii equation, substitute hapa, maana yake itakuwa equation 1
Ah, kwa hiyo maji anapata kidogo ya moto. Eh?
itakuwa sifuri sawa na u sin theta bracket t
Ya moto? Yalikuwa hamna?
plus a half
Ah, okay, basi sawa basi.
plus a half g t square. So e time t ni sawa na time of flight, maana yake itakuwa sifuri is equal to u sin theta plus a half g bracket, natoa t nje, gt bracket t.
Wanarekodi
Maana yake t sasa na sifuri au u sin theta plus a half gt sasa na sifuri.
Ah, sio na mshikaji gani?
Maana yake et ni t ambapo t sasa na sifuri hapa, t sasa na 0 au ije huku, maana yake t hii time of flight itakuwa ni sawa na 2 u sin theta over g. So time of flight also unaweza ukaipata kwa kuchukua muda iliyotoka urusha kitu kwenda juu kutoka hapa ground level mpaka maximum height, pia kutoka hapa maximum height kuja chini sawa na hii hapa.
Sasa niweke hii hapa.
Kwa hiyo unaweza ukapata time of flight. Kwa hiyo ukijumlisha time of ascent jumlisha time of descent, muda uliochukua kupandisha na muda uliochukua kushusha, unapata total time of flight. Sasa time of ascent ni sawa na time of flight. Kama kutoka hapa hadi hapa ni sawa kutoka hapa hadi hapa ni nusu. Maanake time of flight inaweza ikawa ni sawa sawa na twice of time of ascent.
Hapo mtoto anaonekana mrefu kama nini?
Time of ascent or descent. Hii ndio time of
Sasa shida, kwa nini asingelitoa hili taji hili?
flight.
Hilo mimi naonekana na taji, yeye hana.
Sasa unaipataje hii time of ascent au descent?
Hiyo si nywele imeonyesha tofauti.
Unatoka from first equation.
Yaani
From first equation of motion. First equation, V is equal to U plus AT.
zinawezekana kutolewa hizo. Hebu mweke kwanza kwenye frame.
Vy is equal to U, VOI is equal to UOI plus acceleration is equal to gt.
Kwa sababu sasa lazima rekodi. Sio mwingine yuko hivi mwingine.
Here UOI is equal to UOI initial velocity along vertical component ni u sin theta. Final velocity VOI sawa na sifuri. Acceleration is kama negative g.
Iweke moja kwa moja na frame tunabeba.
Unapandisha juu, acceleration due to gravity A is equal to negative g. Unapopandisha hivyo kitu juu. So hapa utapachika hapo itakuwa sifuri sawa na u sin theta minus g t. Ije huko t, maana yake t of ascent is equal to u sin theta over g. Hii ni time of ascent. Kwa hiyo sasa kama ni time of flight itakuwa ni mara mbili ya hiki hapa kitu kutoka hapa. Maanake time of flight ni mara mbili ya time of ascent ambayo ndo hii equation. Time of ascent ni u sin theta over g. Manake hata nayo hii unapata nini? Time of ascent.
Taji.
Okay. From second equation of motion, second equation of motion, S is equal to ut plus a half at square. Motion along horizontal motion, along horizontal itakuwa distance ni x is equal to u ni along uoxt plus acceleration There is no acceleration, no change in velocity along horizontal component. Hamna change in velocity. Yaani velocity hapa ni constant velocity, ni u cos theta. Kwa hiyo hamna mabadiliko yoyote, no change, so no acceleration. Hapa utaweka sifuri. Lakini hii velocity component u o x ni sawa na u cos theta. Maana itakuwa x sawa na u cos theta times t. Call this equation 1. So motion along vertical axis itakuwa ni y, distance y is equal to u o y t plus a half acceleration kwenda hivi juu, si ndivyo? Acceleration times t. Hapa acceleration inakuwa ni sawa na kwenda juu, it's negative g. Oh. Kwa hiyo y itakuwa sawa na u o y along vertical component ni u sin theta times t plus a half g negative g times t. What is t? T unaipata kwenye equation, tuite hii ni equation star, star equation. Kutoka equation moja hapa t manake from equation 1, from equation 1 t ni sawa na gawanya hapa kwa u cos theta na huku itakuwa ni x over u cos theta. Hii pachike hapa, maana utapata ni y sawa na itakuwa ni x u sin theta gawanya kwa hii itakuwa ni u na u itaisha, itabaki u x tan theta minus a half g. What is t? Is x. This is t square. Okay, this is at square gx over u cos theta bracket square. That is the equation of trajectory. Ni parabolic mfumo huu hapa. Ehe. Manake utaendelea kurahisisha hapa, itakuwa ni x tan theta minus here will be a half of g x square over u square cos square theta. Sasa hapo unaweza ukaleti tu kwamba hiki hapa chote let b any letter b is equal to tan theta and a b is equal to negative a half g of u square cos square theta. Basi una substitute hapa, maana yake itakuwa ni y is equal to bx, itakuwa ni plus hii negative tayari thamani yake hii hapa a x square. Maana yake hii ipo katika mfumo huu hapa wa ax square plus bx plus c is equal to 0. Hii hapa inaonyesha kwamba the equation is always parabolic. The equation is parabolic.
Ongea sasa.
Kwa hiyo hizi special case tunaangalia hapa, tutaangalia katika engo mbalimbali tu katika hizo parameter tulizoziangalia, si ndio? Special cases, kwa mfano range R. Tunajua kwamba range of a projectile is given by velocity component along horizontal ni u cos theta times time of flight, times time of flight. Lakini hii time of flight ni sawa na u sin theta, 2u sin theta over g. Manake ukisubstitute, let call this equation 1, This equation 2. Ukichukua hii ukiweka hapa, maana itakuwa ni R is equal to u cos theta dot 2u sin theta over g. Itakuwa sawa na 2u square sin theta cos theta over g. Hii ni range. Lakini sasa katika hesabu hiki 2 sin theta cos theta, ukichukua sin ya A kujumlisha B katika compound angle ni sawa na sin A cos B plus sin B cos A. Zikiwa angle zinafanana, maana yake itakuwa ni sin ya A plus A, huku zitajumlisha sin A cos A itakuwa ni 2 sin A cos A. Maana yake hii iko ni 2 sin theta cos theta. Hii hapa ni 2 sin theta cos theta ni sawa sawa na ni sin ya ngapi? Ya sita kujumlisha sita ambayo itakuwa ni 2 theta. Unaweza ukaiweka hapa badala ya 2 sin theta cos theta unapachika hiki hapa. Maanake range itakuwa ni u square sin of 2 theta over g. Sasa range ni kipindi gani range inakuwa maximum? Ukiangalia sin ya 90, hii sin angle ikiwa ni sin theta, sin ya 2 theta, hii sin haizidi moja, is less than or equal to 1, haizidi moja. Kwa hiyo inaanzia sifuri mpaka hapa. Manake range inakuwa maximum kwenye angle gani? Hapo unaweza ukasema ni sin 2 theta sawa sawa na moja. Manake 2 theta ni sawa na sin inverse ya moja, ambapo 2 theta sawa na sin inverse ya moja ni 90, nyuzi 90. Ukigawanya kwa mbili na hapa kwa mbili unapata theta ni ngapi? 45 nyuzi. Manake sasa at maximum range, kwenye maximum range angle theta ni ngapi? Ni 45 degree. Manake hii special case at maximum range, at maximum range angle theta ni 45 degree. Manake range itakuwa ni sawasawa na u square over g. Hii sin theta sana 45 ambapo ukiweka hapa 2 mara 45 ni 90. Sin ya 90 ni moja. Maanake range maximum inakuwa ni u square over g. Romani 2. Kwa relationship labda kati ya range na maximum height unaweza ukaipata tu. Hiyo ni mathematical treatment tu, si ndio jamani? Kwa hiyo range, unajua kwamba range and maximum height attained, maximum height attained can be related as, inaweza zikawa zimebe related as. Unajua kwamba range sasa na u square sin theta, let's put it cos theta over g. Equation ya range. Maximum height, h maximum sawa na u square sin square theta over 2g. Hii ndo maximum height. Equation hii tuite equation 2. Kwa hiyo akisema relation, special case ya relation ya range and maximum height attained, maanake unachukua vitu vinavyofanana hapo unaviingizia hapa. Kwa mfano hii hapa u square iko hapa, u square sin theta ipo na hii g ipo, so you can put as h maximum. Let us substitute equation 1 into 2. H maximum inaweza ikawa ni sawa sawa na u square sin theta ipo pale na g ipo chini, si ndio? Tunaweka u square sin theta ipo, sin theta iko cha juu, kuna g hapa, Naweka hivi, tuna mbili hapa, naweka nusu huko, ili hii u square here, u square sin theta over g ni sawa na r u square sin theta over g, hiki hapa ni sawa na r over 2 cos theta, sawa na r over 2 cos theta. Maanake thamani yake ndio hiyo hapo. Maanake baada ya kutoa hiki na kisubstitute hiki hapa chote kwa njia rahisi tu, itakuwa a half h maximum itakuwa ni a half u square sin theta over g, thamani yake ni range r over 2 cos theta sin theta. Hapa itakuwaje? Itakuwa ni sawa na h maximum ni sawa na 1 over 4 2 times 2 r sin theta over cos theta ni tan theta.
Yupo mpiga picha huko.
Hata mimi nimesema hivi.
Manake h maximum hii itakuwa ni 4h maximum.
Nimepiga, nataka nitoe.
A bomb is launched from a ground level with velocity. Velocity, let u is equal to 20 meter per second. Angle max, angle of projection, angle of projection, angle theta is equal to 30 degree. Calculate the horizontal range. Hii imemax with horizontal, maana yake iko hivi. Ili bomu limerushwa katika velocity fulani ambayo ni ya 20 meter per second, imetengeneza angle ya 30 degree with horizontal. Sawa jamani, iko hivi. Maanake ukiresolve velocity component ya hii along this itakuwa ni u cos theta, au kama kawaida u sin theta. Sasa hapa kulingana na data given, ndio kama hizi data ushapewa mbili. Wamesema calculate nini? Horizontal range. Required number 1 is horizontal range. Horizontal range R. Unaenda kwenye formula tu, si ndivyo? Horizontal range R is equal to u square sin ya 2 theta over g. Hiyo ndo formula. Unapachika hizo data zako, maana yake R is equal to u square ni 20 meter per second square sin ya 2 theta, theta ni 30, itakuwa 2 times 0 60 degree over acceleration due to gravity utatumia 9.81 meter per second square. Baada ya hapo utapata jibu lake. Unatumia calculator at advanced level. Utatumia calculator hapo kama advance, utachukua 20 square utazidisha na sin ya 60 ambayo ni 0.866, utagawanya na 9.81 acceleration due to gravity, utapata jibu ni 35.3 mita. Hiyo ndo range yako, 35.3 mita ndo jibu lako hilo la range. Okay, maximum height attained, utakuja hapo kwenye data given, velocity kama ulivyopewa, angle of projection hiyo. Namba 2, required to find what? Maximum height. Maximum height. Maximum height attained. Ambapo h maximum njoo kwenye formula. Sasa na u square sin square theta over 2g. Basi pachika data zako. Theta ni angle of projection. Ukipachika data hapo, u square itakuwa ni 20 meter per second square Sin ya 30 bracket square gawanya kwa 2, g ni 9.81 meter per second square, acceleration due to gravity. Tumia hiyo. Kwa hapo utakuwa umepata maximum height. Utatumia calculator. Utapata ni 5.097 meta. Hiyo ni maximum height attained by such object. Kwa hiyo inakuwa rahisi tu maswali kama hayo, unatumia zile formula tulizozipata basi. Okay, asanteni kwa kipindi hiki tulichokianza hapo kuanzia mwanzo, introduction ya projectile motion ambao tumeanza na oblique projectile motion. Endelea kufuatilia online classes kutoka Peakhill Media. So tutaendelea na oblique projectile motion na application nyingine.